Yesu, kwa sauti zetu usinipite Yesu,
Usinipite, usinipite Mwokozi,
Yesu
unisikie
unapo
unapozuru wengine,
Bwana
usinipite.
mwite Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie
Yesu unapo
unapozuru wengine,
Yesu.
usinipite.
Baba Mungu, nakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa kunipa nafasi ya kusimama mbele ya watoto wako. Ibariki neno lako likatufae, likatuokoe, likatukuze katika jina la Yesu Kristo. Malaika wako na Roho wako Mtakatifu atawale. Tawala kinywa changu, ninashuka chini na wewe uinuliwe, wewe peke yako. Kile ambacho Bwana unataka kusema na watoto wako ukakiseme kupitia kinywa changu, katika jina la Yesu Kristo sema amen. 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 Bwana asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu sana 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 kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mbele yako siku hii ya leo. Kama unifahamu, mimi naitwa Ezekiel Benjamin, ni mshirika wa hapa. Napokuwa Arusha hapa ni nyumbani. Bwana asifiwe. Naabudu Mito ya Baraka kwa Askofu Mwakiborwa. Mimi ni mzee wa kanisa pale. Ni mzee wa kanisa kwa miaka mitatu karibia takriban. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo. Bwana asifiwe. Nimeoa na mke na watoto wawili. Mmoja anaitwa Carson, mwingine anaitwa Ndimi yake. Mke wangu na watoto wangu anawasalimia sana. Nafahamu mnamfahamu, alishafika hapa. Watoto wangu hawajafika hapa. Arusha wamekuja mara nyingi, lakini hapa hatukupata neema ya kufika, lakini mke wangu alifika hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor David pamoja na mama na wazee wa kanisa na kanisa zima kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii, kwa kuona kwamba siku ya leo naweza kusimama mbele yenu. Bwana sifiwe. Ni wiki yetu ya ushuhuda, ni wiki yetu ya shuhuda, nafahamu, si ndio? Sisi wote ni kazi ya mikono ya Mungu. Kuna mtu alihubiri siku moja, wewe ukapatikana. Kuna mtu alihubiri Injili, mimi nikapatikana. Bwana sifiwe. Lakini Mungu amenipa neno hili siku ya leo ambalo tunaenda kushirikiana pamoja, ambalo naamini ni Mungu mwenyewe ametaka kulileta kwetu. Bwana sifiwe. Tunakwenda kujifunza somo linaitwa nguvu ya maono. Nguvu ya maono. Bwana sifiwe. Nguvu ya maono. Naomba Yohana anisomehe Mithali 29 mstari wa 18. Mithali 29 mstari wa 18. Tunajifunza kwa habari ya nguvu ya maono. Bwana asifiwe. Tutakwenda kujua maono ni nini, na tutakwenda kujua pia ni maeneo gani tunapaswa kuyaombea ili maono yetu yaweze kufanikiwa.
Bwana asifiwe. Naomba tusome Mithali 29 mstari wa 18.
Mithali 29 mstari wa 18, Biblia inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria.
Amen. Inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, lakini anasema ana heri mtu yule aishikaye sheria. Nitaomba nisome andiko hilo hilo kwa tafsiri ya King James Version. Kama una Biblia ya Kiingereza au kama huna, unaweza ukaenda ukarudia ukasoma ukiwa nyumbani kwa tafsiri ya King James Version. Proverbs chapter 29 verse 18. Biblia inasema where there is no vision the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Anasema where there is no vision the people perish. Kwa Kiswahili manake pasipo maono watu huangamia. Bwana asifiwe. Pasipo maono watu huangamia. Ili andiko ukilisoma ukiliangalia linaeleza umuhimu mkubwa sana wa maono, kwamba maono ni kitu muhimu sana. Unapokosa kuwa na maono, maana yake unaangamia. Inasema pasipo maono watu huangamia. Na kitu kinachoangamia ni kitu ambacho hakihitajiki kwenye jamii. Ni kitu ambacho hakina thamani kwenye jamii. Ni kitu ambacho hakina hadhi, hakina heshima. Unaamua kukiangamiza, hukihitaji tena. Kwa hiyo neno huangamia maana yake ni kuondolewa heshima, kuondolewa hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maneno rahisi ni kwamba unapokosa maono, unakosa barabara ya kupatia heshima na hadhi. Mtu ambaye hana maono ni ngumu sana kufanikiwa katika maisha. Ukisoma kwa Kiswahili pale imesema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana yake hakuna kitu kinachomguide, hakuna kitu kinachomuongoza. Anaweza akafanya vyovyote anavyotaka. Lakini ukiwa na maono, maono yanakutengenezea nidhamu. Sema maono yananitengenezea nidhamu. Kwa mfano, unahitaji uwe mkubwa sana kwenye biashara, unataka biashara yako iwe kubwa sana. Lazima utakuwa na nidhamu itakayokusaidia kufika kwenye hayo maono yako ya kuwa mkubwa kibiashara. Kwa maono yanakutengenezea nidhamu. Moja ya sifa kubwa ya maono ni kuweka nidhamu kwa yule mtu mwenye maono. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikosa maono, manake utakosa nidhamu ya jinsi ya kuenenda. Ukiwa na maono, hata pesa ambayo Mungu anaiachilia mikononi mwako, utakuwa na nidhamu ya jinsi ya kuitumia ili ufikie maono ulionayo, si ndio? Hata muda ambao Mungu anakupatia, muda ambao Mungu anakupa, utakuwa na nidhamu ya kuutumia huo muda kwa sababu una maono ya kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Yaani unaacha, kuna vitu unashindwa kujizuia, unakuwa unafanya tu vile wewe unavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Maono ni nini sasa? Maono ni uwezo na definitions nyingi kidogo. Lakini moja inasema maono ni uwezo wa kuona zaidi ya macho yanavyoona. Macho yako yanaona umbali fulani kulingana na vitu ambavyo uko navyo. Maono ni kuona zaidi ya vile vitu ulivyo navyo. Maono ni kuona vitu ambavyo hata hujavifikia. Bwana asifiwe. Maono ni kuona future kabla haijatokea, au ni kuona hatima yako kabla hujaifikia. Kwa hiyo nilikuwa nasoma mahali akasema maono ni taswira au picha ya kitu ambacho mtu anacho na anatamani kukifikia. Ana picha ndani yake, anatamani kufikia mahali fulani. Ile picha hata kama hajaifikia, yale ni maono ambayo yako ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Yaani maono ni mwisho unaoutamani katika maeneo tofauti ya maisha yako. Unatamani kuwa wapi katika maeneo ya maisha yako?
Kuna mwisho unaotamani kwenye kazi yako. Kuna mwisho unautamani kwenye elimu yako. Kuna mwisho unautamani kwenye biashara yako. Ni ule mwisho ambao unautamani kuufikia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunasema maono ni picha au taswira ya ndani ya kile kitu unachotamani kukifikia. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Tuko pamoja. Kwa hiyo mara zote Mungu, maono ni zawadi ambayo Mungu ameweka ndani ya watu. Na maono yanaweza kuwa ya mtu mmoja au yakawa ya watu wengi. Ninaposema maono ya mtu mmoja, manake Mungu anaachilia maono ndani ya mtu, halafu huyo mtu yeye mwenyewe ndio anatakiwa kuyatimiza hayo maono. Halafu ninaposema maono yanaweza kuwa ya watu wengi, maana yake Mungu pamoja na kwamba maono ni ya watu wengi, still anainua mtu mmoja, anampa maono ambayo anatafuta watu kwa ajili ya kuyatimiza hayo maono. Watu wengi kwa ajili ya kuyatimiza hayo maono. Mfano, Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, alikuwa na kazi ya kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Lakini kabla hajaanza kuifanya hiyo kazi, alitafuta wale thenashara 12 ambao watafanya kazi pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Maana yake alichukua yale maono akawaambukiza wale 12, akafanya nao kazi, akawa maono yao ya pamoja. Paulo, Mungu alimtafuta. Tunafahamu historia ya Paulo, alikuwa Sauli na alikuwa ni mtesaji. Mungu akamtafuta, alivyomuita Paulo akatafuta wakina Silas, akatafuta wakina Timotheo, akatafuta wakina Barnabas ambao akasimama pamoja nao kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupa maono ya kufanya wewe peke yako, the time unachukua hayo maono unayapeleka, unawaleta watu wengine kwenye hayo maono, unaweza ukakuta hayo maono yakafa. Unaweza ukawa na biashara, kwa akili yako ya kibinadamu ukawaza tu hii biashara ngoja nimshirikishe Eliudi. The time Eliudi akiingia, ile biashara inakufa. Kumbe yalikuwa ni maono ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Na kuna maono ambayo ni makubwa mno ambayo huwezi ukayatimiza wewe mwenyewe. Mungu anataka uwatafute watu, uwape hayo maono na kwa pamoja muweze kuyatimiza hayo maono. Bwana asifiwe. Kwa mfano maono ya kanisa ambayo labda pastor yetu David anayo. Ana maono mbalimbali. Moja ambalo mimi nalijua, nimekuwa nikilisikia toka nimefika hapa. BMC ni mega church. Sema BMC ni mega church. Na siri ya maono, mtu akiniuliza una maono gani, sitababaika kuyaongea. Straight nitasema maono ni 1 2 3 bila kusita sita, kwa sababu nina uhakika na kile kitu Mungu ameweka ndani yangu. BMC ni mega church. Na tukaenda mbali zaidi, tukaambiwa kwamba BMC hapa tulipo ni mega church kwa sababu Mungu ameweka potentials mbali mbali. Kuna watu wa kila namna humu ndani, si ndio? Kuna watu wa kila namna humu ndani. Tukija kwenye talent tuna waimbaji wazuri. Tukija kwenye musicians tuna musicians wazuri. Nani ajuae? Nani asiyejua? Tukija kwenye wahubiri tuna wahubiri wazuri. Tukija kwenye wanasiasa tunao. Tukija wanajeshi tunao. Tukija walimu tunao. Tukija bankers tunao. Tukija na watu wa financial tunao. Tukija na watu sijui wa media, tuna kila aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni sisi kufunua macho yetu kuangalia hawa watu tunawatumia vipi. Kwa hiyo Mungu anaweza kuweka maono ndani ya mtu ambayo yanatakiwa yabebwe na watu wengi. Kwa hiyo huyo mtu anatakiwa awe na nguvu sasa ya kuwaambukiza watu. Nitatoa mfano mmoja. Kwa mfano, Eliudi ni mwalimu wa anafundisha source sauti. Sijui niko sawa Eliudi? Ni mwalimu wa sauti. Eliudi kwa sababu ni mwalimu wa sauti, maono alionayo kwa hiyo timu, anatakiwa ahakikishe kuna succession plan. Tunaita succession plan. Siku akisema anaondoka Eliudi, tunataka tuone source haiporomoki.
Sosi inaendelea kwenda. Manake lazima ainue watu ambao watakwenda pamoja naye, watakijua vizuri kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Ndio maana pastor ana watu, ana wakina Brother Sangito, wakina Proches, Mama Mtui na watu wengine wengi ambao anawashirikisha maono ya kanisa. Bwana asifiwe. Siku akisafiri, kazi ya Mungu inaenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono Mungu aliyokupa yanatakiwa yawafaidie wengine pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna aina mbili za maono. Mimi nimeweka aina mbili tu za maono. Kuna maono ambayo macho yako ya kawaida yanaona. Macho yako si yanaona. Kama hapa unaniona mimi, unaona kuta, unaona kuna drum hapa. Hayo ni maono ambayo your natural eyes, macho yako ya kawaida yanaona. Lakini kuna maono ambayo yapo ndani ya moyo wa mtu. Mungu ameweka maono ndani ya moyo wa mtu ambayo hata kama hajayafikia, anaona kule anakotaka kwenda. Bwana asifiwe. Na Mungu, nataka niliweke hili hivi. Maono mazuri ambayo yanawekwa ndani ya mtu na Mungu yamefungamanishwa na kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo ni Mungu ameweka, sio wewe umetafakari, yamefungamanishwa na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa maneno mengine, kusudi pia limefungamanishwa na hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono mazuri ambayo Mungu ameweka ndani yako yamefungamanishwa na kusudi. Na mtu yote anayezaliwa duniani, Mungu anakuwa ameshaweka kusudi ndani yake. Ukisoma Yeremia anasema kabla hajazaliwa kwenye tumbo la mama yake, Mungu alimfahamu na alimtambua. Vinavyokuja kuharibu kusudi hapa katikati ni kazi ya adui. Mtoto the time anapozaliwa, kusudi la Mungu linakuwa limefungwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono mazuri yanafungamanishwa na kusudi. Maono ambayo wewe unatafakari tu kwa akili yako. Kuna mwingine hata hana sauti ya kuimba. Inawezekana anyway, yani labda hicho kitu Mungu hajaweka ndani yake, lakini tu anatamani, mimi Bwana, mimi ni mhubiri wa kimataifa, anajiita hivyo, lakini kumbe kusudi Mungu alilomwekea ndani yake ni kitu kingine tofauti. Mwingine anasema mimi ni mwimbaji wa kimataifa, lakini kusudi Mungu aliloliweka mle ndani yake ni kuwainua watu labda ili waende wakahubiri Injili, au yeye kazi yake ni kuhubiri. Mwingine ni maombi. Mwingine anaweza hata asionekane mbele za watu, yani kazi yake tusiione, asiwe front, yani uwezo kama ni back office. Yeye kazi yake ni kuombea taifa. Mwingine kazi yake ni kuombea kanisa. Mwingine yeye ni kumwombea mchungaji. Mwingine yeye ni kuja kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono yamefungamanishwa na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya mtu. Sasa nakuja kwenye kitu ambacho kilikuwa na uzito sana moyoni mwangu, ambacho ndicho hasa naamini Mungu alitaka niseme na wewe siku ya leo. Maeneo ya kuyaombea maono ulionayo. Nafahamu Roho Mtakatifu ni mwaminifu na anatuombea, lakini kuna maeneo ya kuyaombea maono yako ili uweze kufanikiwa. Eneo la kwanza ni eneo la kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sema eneo la kufanya maamuzi. Eneo la kufanya maamuzi. Kitu kigumu katika maisha ni kuweza kufanya maamuzi Katika machaguzi mbalimbali. Tunasema katika alternatives mbalimbali. Yaani una options nyingi za kuchagua. Lakini kitu kigumu ni kufanya maamuzi sahihi katika hizo options ulizonazo. Kijana hujaoa, lakini kuna mabinti wengi sana. Huyu mweusi, huyu mweupe, huyu mfupi, huyu mrefu. Yupi awe mke wako? Kitu kigumu ni kufanya maamuzi katika machaguzi mbalimbali ulionayo. Na nikasoma mahali inasema mtu wa kawaida anafanya maamuzi kati ya 7,000 mpaka 10,000 kwa siku. 7,000 mpaka 10,000 kwa siku. Mtu wa kawaida, a very normal person, anafanya maamuzi 7,000 mpaka 10,000 kwa siku. Ikiwemo kufumbua macho asubuhi wakati unaamka. Ikiwemo kuamka kwenye kitanda na ili baridi la Arusha. Ikiwemo kwenda kuoga. Kwamba unajiuliza nikaoge au leo nisioge. Ikiwemo kuamua sasa bwana ngoja nitoke niende nikapige mishemishe zangu. Mwingine anaona baridi, nilale au niamke. Kule kulala nako ni maamuzi, si ndio? Na kuamka pia ni maamuzi. Lakini pia kushindwa kufanya maamuzi pia ni maamuzi, si ndio? Umeshindwa kufanya maamuzi, umeamua kutokufanya maamuzi. Kwa hiyo kitu kigumu ni kufanya maamuzi katika machaguzi mengi, machaguzi mbalimbali ambayo yako katika maisha yako. Lakini kitu kigumu zaidi ni kujua maamuzi gani sahihi ya kufanya, si ndio? Kitu kigumu zaidi ni kujua maamuzi gani sahihi ya kufanya. Yule mlevi unayemuona analewa kule sana pombe, kuna siku tu aliamua akaanza kunywa glasi moja ya pombe, sasa hivi anakunywa bia chupa 10. Yule unayemuona anavuta bangi kule, kuna siku aliamua akaanza kuvuta bangi, mpaka leo amekuwa addicted, anavuta bangi. Yule prostitute, si unamuona anajiuza barabarani, kuna siku alifanya maamuzi akasingizia, akasema maisha magumu sana, lakini alikuwa na maamuzi. Katikati ya hayo maamuzi anayofanya kulikuwa na options. Kwa hiyo akaamua kwenda kufanya maamuzi ya kwenda kujiuza. Wewe kuokoka hapo ulipo ni maamuzi ambayo ulifanya miaka kadhaa iliyopita au miezi kadhaa iliyopita, ukaamua ukasema, mimi namhitaji Yesu, mimi peke yangu siwezi, ukaamua kuokoka. Kwa hiyo kitu kigumu ni kufanya maamuzi sahihi katika machaguzi mengi ambayo unakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha yako unaweza kufanya maamuzi ambayo yakabomoa maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Maamuzi ambayo yakaondoa kabisa lile kusudi ambalo umeweka ndani yako. Ukaamua kujifurahisha kwa kitu cha muda mfupi, lakini ikakukosti maisha yako ya milele. Ukaamua kufanya dhambi kwa masaa kadhaa, lakini ikaharibu maono yako makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maamuzi yanaweza yakakusaidia kufika kwenye maono ulionayo. Maamuzi unayoyafanya kila siku. Maamuzi ni mbegu ambayo unaipanda. Biblia inasema kile unachopanda ndicho utakachovuna. Maamuzi ni mbegu ambayo utavuna tu. Yaani in due time, kwa wakati wake utavuna tu. Hicho ulichoamua kukifanya, hicho ambacho moyoni mwako kinapiga kelele, utavuna muda utakapofika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake unahitaji kufanya maamuzi sahihi ili uweze kufikia maono yako. Kwa hiyo katika eneo muhimu sana ya kuliombea Mungu akusaidie ni kwenye kufanya maamuzi katika maisha yako. Kuna wengine wamefanya maamuzi mabaya kwenye uwekezaji wa biashara.
ambayo wakajikuta imeleta maumivu makubwa kwenye maisha yao. Wengine wamefanya maamuzi mabaya kwenye mikopo wanayokopa kwenye mabenki. Unajua mimi ni benka. Ukiiona ile hela hii milioni 70, unasahau interest ni ngapi, unasahau nitakuwa narejesha kiasi gani, unasahau kila kitu. Ndio maana tunatakiwa tukae ni kuelimisha. Yaani unasahau kila kitu, wewe unaiona ile milioni 70. Lakini kumbe ungeweza kutulia ukafanya window shopping, ukajua benki fulani wanatoa ngapi, asilimia ngapi, benki fulani wanatoa asilimia ngapi. Hii pesa nimeichukua kwa ajili ya kufanyia biashara, niipeleke kwenye biashara, nisiende kununua range au nisiende kununua gari. Umeona? Kwa hiyo yale maamuzi unayofanya yanaweza kukusaidia, yanaweza kukusababisha ukapata majuto. Kuna mtu anafanya maamuzi ya kukopa, anashindwa kurejesha, anaacha anakuja kanisani kwa sababu ameshindwa. Kwa hiyo ni maamuzi. Wewe kama unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, maana yake maamuzi yako unayoyafanya kila siku ni kama unaweka tofali kwenye ukuta ambao unajenga kufikia maono yako. Kwa hiyo maamuzi yako yanakusaidia kujua, yanakuwezesha kufikia yale maono uliyokuwa nayo. Ukifanya maamuzi ya kipumbavu, maana yake hutafika pale Mungu alikotaka ufike. Naomba tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Naomba nisome. Inasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Akaendelea, vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Naomba useme maneno haya: vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Una uwezo wa kufanya chochote, lakini si vyote vifaavyo. Una uwezo wa kuamua mimi bwana, ngoja nitumbue maisha, lakini haikufai. Yaani Mungu ameweka katika nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu ni nguvu ya maamuzi. Nguvu ya maamuzi iko ndani yako. Mungu hakuamulii. Vitu vyote ni halali kwako, lakini si vyote vifaavyo. Si vyote vitakusaidia. Si vyote vitakufikisha kwenye maono ulionayo. Kijana ni kijana ambaye unaweza kuwa upo unaishi, lakini vitu unavyofanya vingine si halali kwako, havifai kwako, havikusaidii kufika kwenye maono ulionayo, havikusaidii kufikia malengo ulionayo. Biblia hapa inasema vitu vyote ni halali kwako, lakini si vyote vifaavyo. Kuna mtu, mimi napenda kusema ukiokoka kuna vitu unaachana navyo. Kuna vitu unatakiwa uviache, vinakuwa havikufai tena. Lakini pia ukiwa mtumishi kuna vitu tena vingine unaachana navyo. Vinaweza visiwe dhambi, lakini the fact that Mungu amekupa nafasi ya kuwa mtumishi madhabahuni, kuna vitu lazima vingine uachane navyo. Kuna vitu vingine unatakiwa uachane navyo. Kuna siku hapa nilimsikia mtu akija hapa, mtu labda kwa kacha yetu ya Afrika, akaja amevaa kimini hapa, amekuja hapa madhabahuni anaimba, tutaelewa kweli? Itakuwa kila mtu anatafakari ile outfit, ile nguo ambayo mtu amevaa. Kuna kozi mimi nilisoma nilipokuwa chuo. Unapofika mbele za watu hivi, kuna mwingine anavaa nguo imeandikwa hapa labda Puma. Puma, si ndio? Sawa, ni Puma, ni kampuni kubwa, ni nini nini. Lakini the fact that umekuja kusimama hapa, kuna mtu atakuwa asikii ile unachohubiri, anawaza ile Puma au anawaza ile Manchester, Anaanza kuwakumbuka akina Ronaldo, sio akina nani, anaanza kukumbuka jinsi Manchester ilivyofungwa, anaanza kukumbuka vitu vingi, si ndio? Au unavaa hapa Yanga, mtu wa Simba anaanza kuumia, si ndio? Lakini ni halali kwako, una uwezo wa kuvaa. Lakini the fact that Mungu amekupa nafasi ya kusimama madhabahuni, kuna vitu vingine tena unaachana navyo, hata kama sio dhambi. Haleluya, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa watumishi wa Bwana? Kwa hiyo eneo muhimu la kuliombea ni kwenye maamuzi ambayo unayafanya. Mungu akupe kufanya maamuzi sahihi kufikia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hata kama kuna kitu unakipenda kiasi gani, Mungu akusaidie kukikataa ili ufikie maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hata kama ni muoga kiasi gani, Mungu akusaidie kwenda kuwahubiria watu ili waache dhambi, waokoke. Bwana asifiwe. Jambo la pili nataka nizungumzie jambo zuri lingine la kuliombea ni kuzuia kutoka mimba. Najua watu watashtuka kidogo. Kuzuia kutoka mimba, tunasema miscarriage. Bwana asifiwe. Jinsi unavyoona wanawake wanabeba mimba, maono pia yanatungwa ndani ya mtu kama mimba, na kunakuwa na uchungu kabisa wa kile kitu ambacho mtu anataka kukifikia. Kwa hiyo kuna kitu unakuwa umekibeba ndani yako ambao ni maono. Na jinsi unavyoona wanawake kwa bahati mbaya mimba zinatoka, maono pia yanaweza yakatoka, yanaweza yakaanguka, ukapoteza maono ambayo Mungu alikupa, ukapitia miscarriage. Kuna watu walikuwa wamebeba mimba za maono, na kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo na vitu kadhaa kadhaa wakajikuta wanapoteza hayo maono. Una maono unashangaa kuna mtu anatokea na kukatisha tamaa. Una maono unashangaa kuna watu wanakuja wanakuzuia. Ujue hizo sometimes ni ataki za ibilisi. Shetani anataka hiyo mimba itoke, anataka hayo maono yatoke. Na wewe kama mtoto wa Mungu usiache kuzitambua hila za shetani. Usikatishwe na mtu yeyote kwa kile kitu ambacho una uhakika Mungu ameweka ndani yako. Asitokee mtu akakukatisha tamaa. Kuna wakati unaweza ukashauriwa kwa sababu tu bado hujafikia hiyo level. Mimi nilikuwa na wakati naanza mimi napigaga kinanda jamani, huko nilikuwa napiga kinanda. Siku hizi nimekuwa nimezeeka kidogo. Wakati nafundishwa kinanda, nikaa kuna kipindi na munkari, afu naona ticha yangu ananizuia kwenda kupiga. Yaani nakasirika, kwa nini ananizuia? Kwa nini ananizuia? Yaani naona kama anaona kama ameshakuwa kizingiti. Lakini kumbe yeye anaona mimi bado. Anaona mimi bado. Wakati mwingine wewe ni mwimbaji, unaona kabisa mimi na uwezo wa kuimba. Alafu mwalimu anakuambia bwana tulia tulia kidogo. Unapiga skeli we, sio nini wapi? Mwalimu anakuambia bado, anaona bado. Ndio maana ni jambo zuri kulelewa. Ni jambo zuri kuwa na baba wa kiroho. Kwa sababu hiyo sio miscarriage. Yaani anakupeleka kwenye njia sahihi kuhakikisha wewe uko tayari. Uko tayari sasa kusimama. Uko tayari sasa kuhudumia watu. Wakati mwingine ni emotions. Unajua sisi binadamu tuko na emotions, ni mihemko sana. Mihemko sana. Yaani the fact that siku umeombea mtu pepo moja limetoka, unajiona tayari mimi nimeshafika. Unaanza kujiona bonge. Kumbe kuna process. Kumbe kuna mchakato wa wewe kufika mahali fulani. Kwa hiyo ni vizuri kukaa chini kulelewa ili uweze kukua.
Na Mungu anajua njia anayokupeleka. Anasema yeye aliyoanzisha kazi ndani yako ataimaliza. Hata kama utazuiwa, endelea kunyenyekea, endelea kujifunza. Usiende sehemu, mimi ndio maana sometimes usiende sehemu. Kuna mtu anaenda sehemu, kuna mtu tulikuwa tumeenda mahali huko kwenda kuhubiri, mpiga gita, tukamkuta mpiga gita mmoja hivi hana ndala, hana viatu, kijijini huko Mbozi ndani ndani. Sisi tumetoka na kwaya yetu mjini, tumeenda pale, wapigaji wetu wakapiga, wakaita kwaya ya wenyeji waje waimbe. Jamaa amekuja hana viatu, mpigaji wetu akamwambia piga vizuri utakata nyuzi. Yaani akaa kama vile ana yule dogo akasema nashukuru kaka, akapewa gita. Gita alilopiga yule jamaa alitamani ajifiche. Kwa sababu gani? Yeye kamwangalia hapa, na yule dogo alikuwa mnyenyekevu sana. Kwa hiyo miscarriage kweli zinaweza zikatokea. Kuna vitu shetani anaweza akavileta kutoa maono. Yaani kuna vita unapigwa vita mwenyewe kweli unasema hii ni vita ya adui. Ni swala la kimungu, unataka watu tuje kuomba, watu hawaombi. Na wanakupiga vita. Watu waje kwenye neno, hawaji kwenye neno. Hivyo vitu unatakiwa upambane navyo kwenye ulimwengu wa roho. Wakati mwingine ukipambana kimwili hutafika. Utaishia kuvutana na watu. Ingia magotini, mwambie Mungu, kama ni hiki kitu uliweka ndani yangu, Mungu tengeneza barabara, tengeneza njia. Na Mungu ni mwaminifu. Yeye aliyoanzisha kazi ndani yako ataimaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Kitu kingine cha muhimu ni kumuomba Mungu juu ya utele wa kimungu. Kuna maono Mungu anaweka ndani yako ni makubwa sana, ambayo unahitaji, wakati mwingine unahitaji fedha, wakati mwingine unahitaji watu wa kufanya nao kazi, wakati mwingine unahitaji hekima, wakati mwingine unahitaji akili, wakati mwingine unahitaji mazingira ambapo utafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unahitaji utele wa kimungu. Ni eneo muhimu sana, kwa sababu ukiangalia hata injili za sasa hivi tunazohubiri, lazima tuwe na fedha kama kanisa, si ndio? Tukitaka kufanya hapa mkutano wa injili sasa hivi, hata kuja mtu akatuletea vyombo bure, atataka tumlipe. Waimbaji siku hizi kumleta, anaweza asiseme hahitaji hela, lakini tu kibinadamu utaanza kutafakari, nikamlaze mahali, nimsafirishe aje. Kwa hiyo tunahitaji fedha kama kanisa. Sosi wanahitaji fedha ili warekodi, ili wasiishie kutuhudumia sisi hapa tu kwenye hizi kuta nne, si ndio? Kuna watu ambao hawaendi kanisani. Kuna watu ambao kutokana na mazingira yao, lakini nyimbo tukiimba, tukiweka YouTube, ataisikia kule aliko. Mimi na ushuhuda wa mtu aliingia kwenye peji yangu ya YouTube. Yuko Oman, ni Mtanzania. Yuko Oman, ameenda kufanya kazi za ndani. Hilo eneo analofanya kazi za ndani hamna kanisa. Achana na kuzuiwa, kanisa lenyewe halipo. Lakini pia haruhusiwi kutoka. Kwa hiyo anasema ule muda anaolala anafungulia YouTube ndo anasikiliza neno la Mungu, anaomba, analala. Kuna watu wako hivyo. Lakini Mungu akiweka utele kwa ndugu zangu wa The Source, wataweza kuwafikia watu mbalimbali kwa nyimbo zao hata kama hawajawafikia physically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji utele. Fedha si dhambi. Bwana asifiwe. Kama ni magari tunahitaji magari, kama ni vyombo tunahitaji vyombo. Yaani tunakuwa multi-purpose.
Tukihitaji kwenda mahali tunakwenda kwa sababu Mungu ametujaza. Lakini kitu kingine ni kupata nguvu mpya. Utakubaliana na mimi kwamba sisi ni binadamu, kikawaida tu kuna wakati tunachoka. Yaani unaweza kuwa unafanya jambo zuri lakini tu mwili wako unakuwa umechoka. Lakini pia unaweza ukawa unajaribu kufanya jambo zuri ukazuiwa mpaka ukachoka. Unahitaji nguvu, unahitaji kuhuishwa. Nitakupa mfano. Tunapokuwa tunaanza mwanzo wa mwaka, tunaposikia neno la mwaka hapa madhabahuni, au hata wewe unapokuwa unapanga mipango yako ya mwaka, unakuwa very excited, unakuwa very energetic, unakuwa na nguvu sana, unakuwa una shauku kubwa. Time inavyozidi kwenda, unajikuta ile nguvu inazidi kupungua. Huenda kwa sababu vile vitu huvifikii. Kuna kijana anasema mwaka huu mimi kabla haijafika Disemba lazima nioe. Anakwenda, anafika mwezi wa 10, haoni dalili, yani anaona watu kama miti. Yani au anamchumba lakini mambo tu hapo, anaona pastor anasema anazinguliwa. Umeona? Yani unajikuta unachoka. Baadaye mtu anaamua anaacha. Moja ya mbinu za shetani ni kutujeruhi. Anataka tuchoke. Unasema mimi mwaka huu nataka nimtumikie Mungu kwa nguvu zangu zote. Unajitahidi, unapanga mipango, lakini unashangaa katikati ya njia unachoka. Katikati ya safari unachoka. Muombe Mungu akuhuishe. Mwambie Mungu afufue kazi katikati ya vizazi. Afufue kazi yake katikati yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Ibilisi yuko kupigana na maono, anapigana na hatima. Wewe unaweza kuona ni kitu cha kawaida, anapigana na ile hatima kubwa ambayo ameweka ndani yako. Una biashara kubwa ulikuwa unataka kuifanya, umeanza kidogo, vitu vinatokea hapo katikati, unachoka. Usichoke mtu wa Mungu, usichoke mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Muombe Mungu akuhuishe, kwa sababu ulichobeba ndani yako ni kikubwa kuliko kukata tamaa. Ulichobeba ndani yako ni kikubwa kuliko hizo vitu unavyoviona hapo katikati. Kwa hiyo usikate tamaa, wala usikubali kuchoshwa, usikubali kuutupa ujasiri ambao Mungu aliweka ndani yako. Bwana asifiwe. Tamani hili neno lichochee yale maono ambayo ulikuwa ndani yako, yalikuwemo ndani yako. Ile shauku iliyokuwemo ndani yako iinuke tena. Ile nguvu ambayo ilikuwemo ndani yako iinuke tena. Kumbuka ulipokuwa unaokoka, ulipokuwa unapiga mbio kwa saburi. Najua pastor alikuwa anafundisha hapa neno la kupiga mbio kwa saburi, kwa uvumilivu. Haijalishi vitu gani vinakuzuia barabarani. Bwana asifiwe. Usikate tamaa njiani. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, labda kwa ajili ya watoto. Usikate tamaa juu ya hicho kitu, endelea kufanya. Kuna wakati unakuja, Mungu atafungua njia kwa ukubwa kuliko ulivyotegemea. Huenda anataka tu kuona uaminifu wako kwa hicho kidogo unachokifanya. Huenda anataka kuona unamtumaini kiasi gani, unamwamini kiasi gani. Unajua moja ya kitu Mungu anataka kwetu ni kumtumaini. Anataka tumtumaini. Yaani anataka tumwamini. Haijalishi unapita kwenye nafasi gani, kwenye njia gani, anataka tumwamini. Wakati mwingine una wazo zuri sana, lakini unakuta unapingwa. Usikate tamaa, endelea, endelea kumwomba Mungu. Mungu atafungua milango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo la mwisho nalotaka kulizungumzia ni kusimama ili kupingana na nguvu ambazo zinapingana na maono ulionayo.
Unajua kazi ya shetani ni kupigana na hatima za watu. Umeshaona unazaa mtoto mdogo yani amebeba hatima kubwa. Unashangaa mara kamwagikiwa maji kaungua. Mara sijui kimetokea hiki. Shetani anapigana na hatima za watu. Kuna demonic attacks. Kuna shetani hataki ufike hapo unapotakiwa kufika. Wewe ni msichana tu mdogo, hata hujaolewa, unaenda hospitali unaambiwa una fibroids. Unaambiwa wewe una uvimbe na uwezi kujifungua. Usichukulie kawaida. Na wewe moyoni mwako una maono ya kuja kuolewa. Una maono ya kuwa na watoto. Usichukulie kawaida. Kuna mahali Biblia inasema walipolala shetani alipanda magugu. Uwe macho, kuwa sensitive kiroho. Kwa hiyo kupigana na vitu vinavyopigana na maono yetu kupo. Na ibilisi hatataka kukuachia kirahisi rahisi ili ufikie maono yako. Lazima ataleta attacks. Atataka kupigana na wewe. Ukisoma Yeremia 1:10, Biblia inasema angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mungu amekuweka ili kung'oa na kuharibu. Kuharibu nini? Kazi zote za adui, kazi zote za shetani. Lakini amekuweka tena ili kujenga na kupanda. Bwana asifiwe. Wewe ulipo hapo, you are not a mistake. Wewe hujatokea kwa bahati mbaya. Mungu kuna kusudi aliweka ndani yako. Kuna kitu aliweka ndani yako ili ukitimize. Kuna kitu aliweka ndani yako ili ukifanye. Kwa hiyo pambana ili ukifanye, na ukifanye kwa ufanisi, na ukifanye kwa ukubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba nisome ni sum up vitu vyangu vya mwisho ambavyo Mungu alinipa kuongea pamoja nanyi. Vitu vinavyoweza kuua maono. Kuna mambo mengi sana yanaweza kuua maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Moja ya jambo ni maamuzi mabaya. Maamuzi mabaya. Unaamua, unajua katika kitu kinawavuruga watu sasa hivi, ndoa zinawavuruga watu, si ndio? Watu wameanza kuona talaka kama kitu cha kawaida. Yaani imekuwa tayari ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo wewe unayetaka kuingia kwenye mahusiano, lazima ujue unaingia na mtu wa aina gani. Atakusupport kwenye maono ulionayo. Tumeshaona watu akiolewa kanisani mwisho. Mwingine akiolewa au akioa kuomba mwisho kuna kufa. Kwa lazima uwe makini kwenye kufanya maamuzi wakati wa kuoa. Fedha Mungu anayoiachia mikononi mwako unaitumiaje? Unaamua vipi kuhusiana na hiyo fedha? Muda Mungu anaokupa unautumiaje? Marafiki Mungu anaowaachilia ambao huenda wanaweza kukusaidia kufika kwenye hatima yako, unaishi nao vipi? Ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi 16, unaweza ukasoma kwa muda wako. Tunakutana pale na habari ya Samsoni na Delila. Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, tena toka tumboni kwa mama yake. Akaja kuoa mwanamke Mfilisti, akamuoa Delila. Tunajua nini kilitokea. Yale maono ambayo Mungu aliweka ndani yake yote akaja kufa. Delila akamshawishi, akakata nywele zake, akapigwa na Wafilisti, akatobolewa macho na vitu kama hivyo. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia kwenye kufanya maamuzi mabaya ya kuoa. Huo ni mfano tu.
Kuna maamuzi mabaya kwenye fedha ambayo Mungu anakupatia. Unaamua mimi Bwana ngoja ni hii naitumbua. Sawa, ni ya kwako. Lakini then what? Inakupeleka kwenye hatima yako? Au hayo maamuzi unayofanya yanaua hatima yako? Kwa lazima uwe makini na uwe mwangalifu kuangalia maamuzi unayoyafanya. Bwana asifiwe. Hatima yako iamue. Kusudi Mungu aliweka ndani yako liamue maamuzi ambayo unayafanya kila siku. Jambo la pili linaloweza kuua maono ni kukosekana kwa maarifa sahihi yatakayokuwezesha kufikia maono yako. Kuna maono unayo, lakini unahitaji maarifa ili uweze kuyafikia. Unahitaji akili ili uweze kuyafikia. Unahitaji hekima ili uweze kuyafikia. Ukisoma Hosea 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa nayo yazungumzia hapa ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu. Neno la Mungu ndio linalotuongoza ili kuweza kufikia kwenye maono tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokosa maarifa sahihi, inakuwa ni ngumu kwako kufikia maono ulionayo. Inawezekana ni maarifa ya biashara. Inawezekana ni maarifa kazini kwako. Inawezekana ni maarifa kwenye jamii unayoishi nayo. Hujui jinsi ya kuishi na ile jamii. Inawezekana ni maarifa shuleni kwako au chuoni kwako. Kwa hiyo unapokosa maarifa sahihi, inakuwa ni ngumu kwako kufikia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Jambo lingine ni hofu na mashaka. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kikubwa, lakini una hofu kukifanya. Unaogopa kuanza kukifanya. Kuna watu wengi, inawezekana ulikuwa unatamani kufanya biashara fulani, lakini hofu imekutawala. Mwingine anatamani, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake, awe ni mwalimu wa neno la Mungu, hofu imemtawala, anashindwa kuanza. Mwingine ni mhubiri, hofu inamtawala, anashindwa kuanza. Hofu, Biblia inasema mashaka ni kifo na hofu ni dhambi. Unapokuwa na mashaka inaua maono uliyokuwa nayo. Huwezi kuinuka. Kuna kitu kipo ndani yako, lakini hofu kuanza kukifanya, unaogopa kukifanya. Kuna biashara iko ndani yako, unaogopa kuanza kuifanya. Ukisoma kwenye Mathayo 14 mstari ukianza wa 23, lakini mimi naomba nisome kuanzia mstari wa 26. Biblia inasema Mathayo 14:26. 26. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe. Petro, kwa maana nyingine, ukisoma hapa, kuna wakati Yesu anamwambia njoo, alikuwa amekaza kumwangalia Yesu. Alikuwa amekaza macho yake kwa Yesu. Na in some point aliweza kutembea juu ya maji kidogo kwa sababu alikuwa amekaza kumwangalia Yesu. Alipotoa, Biblia inasema alipotoa macho yake kwa Yesu akaanza kuzama.
Alipotoa macho yake kwa Yesu akaanza kuona hofu ikamjia, kwa sababu akaanza kuona mawimbi, akaanza kuona upepo, akaanza kuona dhoruba, akaanza kuzama. Hofu haiwezi kukuruhusu. Hofu ni adui wa imani. Kama kuna kitu ni adui wa imani ni hofu. Hofu itakuzuia kufika kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo njia kubwa ni kukataa mashaka. Kwani wao wengine wanaweza, wana nini? Si ndio? Wewe kwa nini unashindwa? Kwa nini? Kuna kitu gani kinakushinda? Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako, kuna potentials Mungu ameweka ndani yako. Kinachokuzuia, kinachokufanya usivuke hapo ni hofu. Hutaki, yani unaogopa watu watanionaje? Na hiyo comment ni mbaya sana. Watu wengi wanasemaga hivi, watu watanionaje? Nikianza hii biashara nikishindwa, watu watanionaje? Watu watasemaje? Ukiruhusu hiyo, hutatoka hapo. Huwezi kutoboa. Lazima ukatae hofu ili uweze kufikia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitu kingine ni dhambi. Ukisoma Warumi 6 mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi inaua kila kitu cha kimungu. Kama ulikuwa na maono, ukisharuhusu dhambi inaua. Na mauti ni adhabu ya mwisho kabisa. Si ndio? Hata mtu akienda akihukumiwa gerezani, adhabu ya mwisho kabisa ni kifo. Yaani hiyo ndio ya mwisho. Ndio maana hata marais wengine hawataki kuapprove ile mtu kunyongwa, anaona mimi nitakuwa nimeua. Adhabu ya mwisho ni mauti. Yaani hiyo ndio ya mwisho. Unaondoka. Lakini mauti inaweza kuwa mauti pia ya maono ulionayo. Inaweza kuwa mauti ya kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Inaweza kuwa mauti ya maarifa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Inaweza kuwa mauti ya ujasiri ambao Mungu ameweka ndani yako. Dhambi inaua maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukitaka kufikia maono yako, usiruhusu dhambi. Usiruhusu kufurahia kwa muda mfupi ukayakosti maisha yako ya muda mrefu, maisha yako ya milele, ikakosti maono yako, kwa sababu dhambi inaua, na inaua kweli, inaua maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia swala la mwisho ambalo linaweza likaua maono ni kiburi. Kiburi. Ukitaka ushuke kwa spidi kubwa kutoka pale Mungu alipokuweka, ruhusu kiburi. Principle ya Mungu ya wewe kupanda ni unyenyekevu, na ni principle ya kibiblia kabisa. Ili wewe uweze kupanda, nyenyekea. Lazima ushuke. Kama Yesu mwenyewe, Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, lakini akaona kule kukirimiwa kule jina, hilo jina si kitu, akaamua kushuka mpaka mauti ya msalaba. Wewe ni nani? Kama kuna kitu kinaua waimbaji wengi sasa hivi ni kiburi. Anabaki na ile talent, anabaki na ile, anabaki sawa zile harmony, anabaki na zile scales, anabaki na ule ujuzi, lakini yale mafuta hamna. Mungu hayupo. Yaani mimi kuna kitu nashindwaga kuelewa, sijui watumishi wa Mungu wengine watanisamehe. Unakuta tuko ibadani, mtumishi wa Mungu amefika, amepaki gari yake pale, yuko kwenye gari, haingii ibadani. Gari inaunguruma tu. Anasubiri mkianza kuabudu pale watu anaona kabisa wamefikia pichi fulani, ndio anaingia sasa. Wewe mtu wa Mungu, wewe unaabudu saa ngapi?
Mungu anatakiwa kuabudiwa na watu wote. Whether wewe ni askofu, wewe ni nabii, whether wewe ni mtume au wewe ni mchungaji, lakini Mungu anatakiwa kuabudiwa na watu wote. Wote tunatakiwa tuiname mbele zake. Haleluya. Kwa namna fulani naonaga kama kiburi. Yaani wewe unaabudu saa ngapi? Mungu wako unamwabudu saa ngapi? Au wewe unamhudumia Mungu kwa sifa saa ngapi? Unamwabudu saa ngapi? Ndio maana watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna vitu vingine unatakiwa tu uone. Utagundua hapa kuna kitu hakiko sawa. Ukisoma Yakobo 4:6, Biblia inasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga wale wanaojikuza, anawapinga, anawapa neema wanyenyekevu. Na kuna mahali inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kiburi kinaua maono, kwa sababu Mungu anapinga. Kama maono ni ya Mungu, anapopinga kiburi, manake hata kwenye maono hayo huwezi kufanikiwa. Mungu atakuacha, utabaki na lile jina. Wengine wanabaki na lugha ya kunena, lakini Mungu hayupo. Wengine wanabaki wana prophesize kweli, atakwambia lakini Mungu hayupo. Kanisa tuwe macho. Bwana asifiwe. Maono Mungu aliyoweka ndani yako ni muhimu, ni muhimu. Na ili Mungu aweze kukufanikisha, lazima umwamini kwenye hayo maono aliyoweka. Lazima uamini kwamba Mungu ndiye wa kuyafanikisha na Mungu ndiye aliyeyaweka. Na maono yamebeba hatima yako, yamefungamanishwa na kusudi lako. Unaweza kuwa unafanya kitu ambacho kumbe hukuitiwa. Tafuta kujua kusudi la Mungu ili uweze kufanya sawasawa na Mungu anapokutaka wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Naamini tumeelewana na tumejifunza. Naomba niwakaribishe sosi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi wa maisha yako, ni shahidi wa kujua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako. Unajua Mungu ameweka nini? Unajua mzigo ulionao. Usiache hicho kitu kikapotea. Kama ni maombi, Mungu ameweka mzigo ndani yako, omba sana. Kama ni kuhubiri, uhubiri sana. Kama ni kuimba, imba sana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa naomba tusimame, tutaimba kidogo na tutamuomba Mungu juu ya maono ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ili Mungu atusaidie, ili Mungu auishe tena. Inawezekana umechoka, inawezekana umekata tamaa, lakini tuko half time, bado una nafasi, una uwezo wa kufanya. Yesu, Yesu namwamini,
Nimemwona thabiti Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Ita Yesu, Yesu, Yesu nimemwona thabiti. Oh, oh,
Yesu,
Yesu,
Ahadi,
Hey.
Ahadi zake kweli.
Oh, what I say, Yesu,
Yesu, Yesu namwamini,
hey, Yesu, nimemwona.
nimemwona
Oh, oh.
thabiti.
Sema Yesu, yeah.
Yesu,
Yu thamani
Yesu,
ahadi.
ahadi,
ahadi zake kweli.
Yeah. Kumte
sema ahadi,
Ahadi
ahadi,
zake kweli,
oh ahadi,
ahadi zake
ahadi. Akisema